لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Habari za asubuhi. Haya, tunaendelea na mwendelezo wetu kutokana na swali tuliloulizwa linasema, eleza mbinu za kukuza uchumi katika kutumia elimu ya teknolojia. Sawa eh? Kwa hiyo sisi tuna pointi zetu tano na tutajaribu kuelezea kadri tutakavyoelewana. Kwanza tunaanza pointi ya kwanza, biashara kidijitali au tunasema e-commerce.
Sima pointi tuelezee biashara kidijitali.
Haya, kama tunakumbuka vizuri, jana tulipokuwa tukisomeshwa na ukti wetu alituambia tunatakiwa kuwa na biashara ya kidijitali. Ukiwa na biashara yako unatakiwa uitangaze, na katika kuitangaza kwako unatakiwa utumie zile platform kama WhatsApp, TikTok, Instagram, sawa eh? Kwa hiyo utakapoingiza mule tayari umekuwa wewe umeshaitangaza kidijitali. Tumeelewana hapo? Lakini pointi yetu ya pili, tuna kukuza ajira kwa kutumia teknolojia. Hapa tunakuza vipi ajira? Let's say mtu umeamua kutumia TikTok, pengine hujui vizuri, lakini kuna mtu tayari anaijua vilivyo jinsi ya kuposti, jinsi ya kusoma zile nini. Kwa hiyo mtu yule utamtafuta na utamwambia, mimi kazi yangu hii hapa nakupa, lakini nataka unitilie humu kwa mtindo huu. Kwa hiyo yule mtu tayari utakuwa umempa ajira kwa wakati ule. Lakini pia pengine WhatsApp pia hujui kuposti, kwa hiyo unamtafuta mtu, unampa ile ajira, unamwambia kwamba mimi biashara yangu hii na nataka iende kwa muundo huu. Kwa hiyo utakuwa umemweka yule kwa ajili ya kukuuploadia vitu vyako, lakini utatafuta mtu mwingine wa kusoma zile comment, kwa sababu kuna mitandao mingine utakuwa unaingia live. Kwa hiyo ukiwa unaingia live, kuna comment pale, unapatikana wapi, unafanya vipi, sawa eh? Kwa hiyo yeye atakuwa kazi yake ni hiyo tu, kuangalia zile comment na kusave ili upate mawasiliano ya karibu na wale wateja wako. Kwa hiyo huyu ambaye utakuwa unamwajiri kwa ajili hii tayari utakuwa umemsaidia kupata nini? Ajira. Lakini pia kuwekeza katika masoko ya Kiislamu. Hapa ni papana, lakini nitapazungumza kwa ufupi. Tunakumbuka miezi iliyopita kuna CRDB walifungua sukuki yao, lakini miaka ya nyuma tuliona PBZ na wao walifungua sukuki yao. Kwa hiyo hapa tutawekeza vipi kwa masoko ya Kiislamu? Yaani wale CRDB wao wamekuja wamesema kwamba fedha zile zitawekezwa kwa njia za halali na kutakuwa na malipo ya awamu ama ya kipindi fulani kwa malipo ya kihalali. Kwa hiyo utakapoenda kuwekeza pale, kule juu tumeona umeanzisha biashara, umeikuza, kile ulichokipata unaenda ukiwekeza sasa, na baadaye unapata faida kihalali. Sijui tumeelewana hapo? Lakini pia kuna elimu ya mitandaoni na kuongeza maarifa. Jamani, sasa hivi kila kitu ni utandawazi eh? Kuna watu wanatumia platform, tumesema pale kuna hiyo digital. Tunaweza tukachukulia mifano miwili mpaka mitatu. Mfano, kuna watu wana pages za health kuhusiana na mambo ya afya, afya ya uzazi, afya ya akili, lakini pia jinsi gani unaweza ukafuatilia na ukaweza kujisaidia mwenyewe. Tuliposema elimu ya mitandaoni na kuongeza maarifa, tujalie mfano afya ya uzazi. Unaweza ukakuta peji inakuelewesha wewe jinsi gani unaweza ukapita katika njia ili ukaweza kubeba ujauzito. Kwa hiyo kile kitendo cha kufanya wewe ukasoma na ukaelewa na ikakusaidia, basi tayari umekuwa nini? Umeongeza maarifa. Kwa hiyo utakapopitia wewe una uwezo wa kumfahamisha mtu mwingine kwamba nimepitia peji fulani, au pengine mtu kakufuata nina shida hii hii, utaambia kuna peji fulani mpitia, inaweza ikakuelewesha na ukaongeza maarifa na ukaelewa. Lakini pia unaweza ukapata Pages inazungumzia kuhusiana na afya ya akili. Unaweza ukawa pengine una mwenzako anapitia changamoto, kwa hiyo kuhusiana na yale masuala unaweza ukamsaidia kupitia nini, elimu ya mtandaoni na kuongeza maarifa. Lakini pia kwenye kilimo cha kidijitali, jamani, sasa hivi kila kitu ni kidijitali, eh? Kama tuna kumbukumbu nzuri, mwezi wa 8 kulikuwa na maonyesho ya nini yale ya chakula. Kwa hiyo ukienda kule kwenye yale manini unakuta laini nzima kuna mipapai mibichu, lakini imehifadhiwa kwenye manini yale mapolo manini. Kwa hiyo kilimo kile kinapelekea kukua kwa kasi kwa muda mfupi, lakini nini ni digital pale imetumika ili kukuza kile kilimo. Au unakuta mipilipili boga kibao, yani imezaa kwa haraka. Kwa hiyo pale kuna digital imetumika kwa ajili ya kukuza kilimo kile. Asanteni.
Swali letu linasema elezea mbinu za kukuza uchumi katika kutumia elimu ya teknolojia kwa misingi ya Kiislamu. Sie tumekuja na pointi hizo hapo tano katika group letu. Tukianza na ya kwanza inasema kuboresha na kukuza biashara mitandaoni. Haya, vipi tunaboresha na kukuza biashara mtandaoni? Tukiangalia dunia sasa hivi, utafahamu? Yani mitandao tunatumia kwa kununua bidhaa au kwa kuuza bidhaa. Mfano, yani siku hizi yani kwenda vile madukani mjini kuzunguka zunguka vile so sana ukiangalia.
Pointi kama ilijadiliwa kule, naomba tusiingie ndani, tuende ile pointi ambayo pengine haijajadiliwa, kwa sababu baadaye
Basi ufanisi katika kilimo na uzalishaji.
hii imezungumziwa ufanisi katika kilimo na twende pointi, naomba samahani, pointi ambayo
Kuanzisha vikundi mbalimbali, mfano SACCOS, UPATU. Hii kivipi? Mfano hii inakuza uchumi. Mfano kama si hapa kwenye group letu, mfano tunacheza upatu, let's say huyu elfu, huyu elfu au huyu 10,000, huyu bei gani kwa mwezi, shafahamu? Zile pesa sisi tutazikusanya. Mfano tutasema ikifika mwisho wa mwezi tutagawana, au mwezi huu tutafanya hivi. Kwa hiyo zile pesa ambazo sisi tutogawana zile pesa tutaenda, mfano labda tutaenda kununua mitandio au tutaenda kununua kitu chochote, shafahamu? Kwa hiyo kupitia hicho kikundi ambacho sie tutatokianzisha, kwa hiyo tunaona kama vipi uchumi katika nchi utakuwa kupitia hivyo, au
kama mtatizama sasa uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa kununua mtandio, uchumi wako utakuwa umekuwa.
hapana. Si tuna vikundi mbalimbali, mfano hivi hapa SACCOS. SACCOS kila siku kwenye maredio tunasikia sijui kuna vikundi vya SACCOS, sijui tuna vikundi fulani, kuna vikundi tofauti tofauti.
Asante. Mimi nilidhani kikundi chenu wakati mkizikusanya zile pesa mtanunua muhogo mtengeneze makwari muuze, lakini nilipoona mnanunua mtandio, ikiwa pesa inaposhatumika. Umeona hapo eh? Kwa hiyo kuna vitu vya kujiongeza. Asante.
Haya,
Pointi ya mwisho ya ajira naona imezungumzwa. Tumesema pointi iliyozungumzwa tusirudie.
elimu ya mtandaoni.
Elimu ya mtandaoni imezungumzwa. Twende kundi namba 2. Asante.
Kubuni mbinu za kisasa katika kilimo. Tayari
Lakini hii mfano huo haujatolewa wakati drainage ile ya kumwagilia kwa pipe.
za kumwagilia kwa pipe.
Hebu sema kitu hapo.
Mfano, mkulima anatumia nini irrigation ya kawaida, kile ikifika muda lazima akamwagilie maji, lakini atatumia mbinu za kuweka pipe. Ikifika muda anaenda kufungua pipe yake, maji yanamwagiliwa. Ya pili, kujiwekeza katika biashara za mtandaoni tayari. Ya tatu, kuweka akiba. Mfano kuna benki ambazo scholarship wanatumia, wanaweka akiba zao, hawakatwi riba wala makato yoyote, wanatumia kuweka akiba zao ili waweze kujiwekeza katika kiuchumi.
Tuko pamoja. Nataka kuongeza kitu. Haya, karibu mwanakikundi.
Hapa kwenye kuweka akiba, mfano sisi ni wanachuo na wanachuo tunategemea maboom, sijui mikopo na kila kitu. Benki nyingine nyingi tunaziona, mfano PBZ, NMB na benki nyingine, wanasema wao hawana makato, lakini ukiziangalia zile benki ukienda kutoa au kuweka makato yako yapo kama kawaida. Lakini hapa kupitia CRDB benki wamefungua benki ya Skola ya mwanafunzi au msomi, ambapo benki hiyo ukiweka au ukitoa haukatwi kwa kila mwanafunzi.
Kukuza uchumi kwa kutumia marobot kwa kufanya biashara zilizo halali. Haya, kama tunavyoona sasa hivi kuna baadhi ya restaurant wanatumiaga marobot ili kuweza kurahisisha kazi. Asanteni.
Ah, wewe utatumia na utakuwa na robot wako, maana ndio ikusaidie na wewe. Wewe kusaidiaje katika kukuza uchumi wako mtu mmoja mmoja? Haya, msaidieni kikundi.
Kwenye kutumia marobot hapa sisi sana tulikusudia katika area of industry, kwenye viwanda. Kwa mfano wako watu wanatumia mfano marobot pia wanafanya biashara kwenye viwanda, lakini tuseme maybe wanatengeneza pombe, si ndio? Pombe ni biashara, unapata pesa, lakini biashara ya halali? Hapana, sio ya halali. Lakini kwa mfano sisi tuseme tumeanzisha kiwanda au akitupa uwezo, tunatumia mfano robot kutengeneza biashara ambayo ni ya halali, yaani kile kitu kinaruhusika kutumika katika Uislamu.
Asante. Kwa hiyo ni vision zetu za muda wa baadaye, wasomi nyinyi tarajaji. Hiyo ya kwanza mbona haikusema?
Pointi ya kwanza, kuanzisha vyuo vya Kiislamu vinavyofundisha teknolojia kwa maadili ya Kiislamu. Haya, kwenye pointi hii kwanza kidogo niseme, nitoe mfano, tuseme kama sisi sio chuo hichi, lakini ni training ambayo hii imetuita. Ukiangalia hapa tunachokisoma sasa hivi inatufundisha hivyo kutumia teknolojia katika sehemu ya nini, katika misingi ya Kiislamu. Kwa hiyo tunaweza tukaanzisha mfano vyuo kabisa ambacho kitakuwa kinafundisha kutumia teknolojia katika positive way. Let's say unatumia teknolojia unatengeneza bidhaa fulani, yani kama hivyo.
Sisi pointi yetu ya kwanza tutaanzisha kuanza kusoma mbinu za kidigitali zenyewe. Kama tulivyofahamishwa, mbinu za kidigitali sio zile mbinu peke yake za kwenye mitandao au za nini, lakini tulivyokusudia sisi hapa ni teknolojia nzima, kutumia modern tools, kutumia mizani za kisasa, kutumia majukwaa, kutumia vitu mbalimbali. Kwa hiyo tutaanza kuanzisha program maalum za watu kwenda kujifunza jinsi gani wanaweza kutumia mbinu hizo za kiteknolojia. Cha pili tutaenda kuelewesha nafasi zinazopatikana sasa katika hiyo teknolojia yenyewe ambayo ni digital. Hapo sasa tutaenda kuwaonesha jinsi gani wale jamii ambao tunaenda kuipatia zile nini mafunzo haya wanaweza kuziona fursa kupitia mitandaoni kule. Nchi nyingi sana wameanzisha program ambazo wanataka watu waende wakashiriki. Sasa kule tutaenda kuonesha kuna fursa gani wanaweza kuzipata vipi na kwa muda gani. Alafu pia tutaenda kuanzisha mifuko ambayo haina riba. Sasa licha ya mipango yote hiyo, tutaenda kuanzisha mifuko ambayo haina riba kama hiyo walivyoanzisha hapa PBZ, ile Zanzibar Sukuk. Ile ni mifuko ambayo haina riba yoyote, na mbali na hiyo kuna mifuko mingine mingi sana duniani ambayo inaendelea, inaenda na kihalali kabisa. Na pia mwisho tutaenda kuhamasisha uadilifu wa kimasoko kama tunavyotambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam enzi zake aliamrisha watu wawe waadilifu kwa kutumia mizani. Mizani hiyo watu waweze kutumia vifaa mbalimbali kupimia bidhaa zao ziendane na kile ambacho watu wataenda kulipa. Asante sana.
Mimi naenda moja kwa moja kwenye pointi inasema kuwekeza katika elimu ya kiteknolojia, si ndio? Kwa hiyo kuna tofauti kati ya watu waliosoma na waliokuwa hawajasoma, si ndio? Unapofanya jambo kwa elimu utakuwa tofauti na mtu ambaye mpumbavu. Kwa hujasoma unakuwa mpumbavu. Kwa mfano wewe unataka kutengeneza keki, si ndio? Umetolea mfano pale unataka kuuza keki. Kwa kufanya jambo kielimu, unaweza ukaingia YouTube ukajifunza aina tofauti tofauti au jinsi ya njia ya kuuza hizo keki zako na nyingine. Hii ya pili, matumizi ya kiteknolojia katika Biashara kwa mfano Alibaba ishaelezwa sana. Alafu
Alibaba haijatajwa.
kuna mtandao unaweza ukaagiza kwa mfano nguo, herini na vitu vingine kwa bei rahisi. Kwa hiyo unanunua then baadaye wewe unakuja kuuza kwa ajili ya faida kubwa. Kuna na hii utafiti na ubunifu. Hii tafuta mwenzangu yeye ana miaka 20 hapa experience.
Katika pointi hii ya utafiti na ubunifu, kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipoingia Madina, yeye ndo alienda kwanza kutizama sehemu gani ya kuweka soko, na baada hapo akatizama sasa hivi kuna biashara gani ambayo, kwa sababu alikuwa anataka kukuza uchumi, akatizama biashara hii inaongozwa na Mayahudi, njia gani na sisi tufanye, tutumie, tukuze. Kwa hiyo yeye akafanya ubunifu na akaagiza watu akatafute zile bidhaa nchi nyingine ambazo hazipatikani pale, ili yeye ajauze kwa bei rahisi, baadaye yeye afanye nini, apate faida kubwa. Sasa na sisi tunafanya ubunifu. Kwa mfano mazingira ya chuo, je, sasa hivi kuna kitu gani ambacho kipo kipungufu? Kwa mfano tuna calculator ni kidogo, sasa hivi kipindi cha mtihani first year wanaingia. Kwa hiyo sisi na sisi tunatafuta calculator, ukinunua kwa jumla inakuwa unapata kwa bei rahisi, alafu unaongeza bei kidogo ili upate faida.
Natizama, je, mimi nikiuza 450 nitapata kitu? Ah, nitapata. Nataraji 450. Tuko pamoja? Na mwingine anaweza akafikiria chingine. Sasa haya yote ambayo tumeyawasilisha, tukumbuke lengo lake ni kutumia teknolojia kuinua uchumi wetu sisi wanachuo. Mbali na mwingine atanufaika, kwa sababu yule ambaye unaenda kununua kalkuleta kwake Pandu, au umeenda kununua boksi la kalamu labda kwa Zola, yeye atanufaika, lakini na wewe ushapiga mahesabu kwamba nitapata chochote. Sio kama kukaa bure ukafunga mikono. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kuna mbinu mbalimbali za kukuza uchumi kwa kutumia teknolojia kwa misingi ya Kiislamu, na amemtaja hapa Alibaba. Pengine kalamu hapa utauziwa ghali kidogo, lakini kama kuna mtu labda anaagiza akamwambia na mimi naomba niletee kalamu boksi 5, mfuko wangu mdogo, ukajiegemeza kwa mtu, basi akileta mzigo wake akakutilia na zile boksi zako za kalamu, kama naye umemgaia chochote ambayo ukapata faida ya ziada. Ndo hapo kufikiri kila siku kwa kina. Kama nilikuwa naenda kununua kwa Yaksi, huko Alibaba mimi naweza kununua kalamu, kwa peke yangu itanigharimu, lakini namjua fulani anaagiza nguo na mimi naomba kalamu hizi hapa, au naomba kitu hichi hapa. Lazima tujiimarishe na hivyo vitu vinawezekana. Tulisema jana, kuna mwanafunzi mimi namjua yuko form 1 na ana biashara anafanya za viatu hivi vya kanda mbili. Asante.